Ni tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2025. Ni siku ya Jumanne, ni siku ya pili kabisa katika wiki, lakini ni mwezi wa pili katika mwaka. Nipende tu kukaribisha katika kipindi chako pendwa cha Chai na Maisha. Siku ya leo tayari tumeshajikita hapa. Chai tunayo mezani, lakini maisha ndo haya tunayo mkononi, ili kukupa wewe kila ambacho unastahili kwa wakati sahihi. Nikukumbushe tu kitendo cha kijasiri ambacho unapaswa wewe kukifanya kwa wakati huu. Bonyeza alama ya kengele, subscribe, share, like ili uwe mwanafamilia wa kwanza kupata kila ambacho kinafanyika humu ndani kila siku za wiki, kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ya Jumanne. Kikao hiki kinazungumzia mambo mawili, ni chai na maisha. Kubwa kuliko kwa siku hii ya leo, tutakwenda kuzungumza masuala mazima ya mwendo kasi, magari ya mwendo kasi. Kwa hiyo mimi ni Esther Mamkwe, nipo na
Tobias Kisima, tupo hapa kujadili vizuri kabisa, vyema kabisa swala zima la mwendokasi, pia tutaweza kulijadili kwenye maisha kwa siku hii ya leo.
Sawa, niko na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Kwangu nimekamata gazeti la Mwananchi, lakini nimekamata pia gazeti la Mwanaspoti katika ya michezo na burudani. Nikajua leo umeshika mawili bwana.
Hapana, niko na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Sawa, haya ndio yametufikia kwa siku ya leo ofisini hapa.
Yeah. Moja kwa moja nianze na Nipashe Mwanga wa Jamii. Mwendokasi yawa mzigo. Kamati ya bunge ya baini mradi una tija ndogo. Ruti ya Mbagala ya kosa mwendeshaji mwaka mzima. Urejeshaji mabilioni yaliyokopwa. Habari kuu ni ukurasa wa 4. Hii tutaizungumza hapo baadaye tutapokwenda kuzungumzia mada ya siku hii ya leo. Lakini kama upo na gazeti lako la Nipashe, fungua ukurasa wa 4 uende ndani zaidi ya taarifa hii.
Ndio.
Habari nyingine ni ukurasa wa 2, ripoti maalum zinatoka taka za plastiki zinazodhuru wananchi na viumbe ziwa Victoria. Tuende undani wa taarifa hii ili uweze kujua imewadhuru kwa namna gani. Ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa ni ule wa pili. Zinatoka taka za plastiki zinazodhuru ziwa Victoria. Sheria ya NEMC imetelekezwa, watekelezaji hawawajibiki. Sehemu ya kwanza ya ripoti hii jana iliangazia hatari ya kiafya inavyowakabili viumbe katika ziwa Victoria na watumiaji wa rasilimali zake kutokana na taka za plastiki zinazoingia ziwani, huku utafiti ukibaini kuwapo chembechembe za plastiki kwa 20% katika kila aina ya samaki, sato na sangara wanaovuliwa ziwani. Mbali na samaki, ziwa hilo lina mamba, viboko, kaa na mimea ya majini. Sasa Kitogo Lawrence, afisa mazingira kutoka shirika la EMEDO mkoani Mwanza, anasema tatizo la taka za plastiki ziwa Victoria halijatokea ghafla, bali ni matokeo ya tabia za binadamu, mifumo dhaifu ya udhibiti na ukosefu wa uwajibikaji wa pamoja. Kwa hiyo ni taarifa kwamba Ziwa Victoria sasa hivi kumekuwa na taka nyingi za plastiki. Lakini habari picha hapa tunaona ni Ziwa Victoria, tunaona jinsi plastiki zilivyo nyingi. Lakini ni nukuu iko hapa, elimu ndogo kwa wananchi juu ya madhara ya taka za plastiki hufanya watu hawa kuendelea na tabia hizi ambazo baadaye husababisha taka kuishia ziwani.
Aha.
Kwa hiyo watu wameonywa, lakini pia elimu imeombwa izidi kutolewa katika kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Twende kwenye gazeti la Mwananchi.
Sawa, tukielekea kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kubwa hapa inasema aliyechokonoa uteuzi wa Samia ameliwa kichwa.
Ndio.
Ni Dr. Malisa aliyepinga Rais Samia kuteuliwa mgombea pekee wa urais CCM afukuzwa wanachama akitajwa ni msaliti. Mpinzani mwenyewe atoa msimamo. Habari hii kiundani zaidi unaipata ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo kakutana nacho bana baada ya kuwa msaliti.
Kwa hiyo ameliwa kichwa.
Lakini kuna nukuu ambayo imenukuliwa hapa akiwa amezungumza Dr. Godfrey Malisa, na nukuu: hakuna mtu yeyote aliyefanya mawasiliano na mimi kutoka kwenye chama, hivyo siwezi kusema lolote hayo.
Ndio. Okay.
Nachukulia kama maneno ya mtaani.
Sijaambiwa nimefukuzwa, hivyo siwezi kusema chochote, mwisho wa kunukuu.
Okay, kwa hiyo bado yeye hajapewa taarifa.
Hiyo yeye hajapewa taarifa, kwa hiyo kazungumza hivyo.
Ndio. Sawa.
Sawa, habari nyingine hapa inasema bunge jino kwa jino na serikali. Habari hiyo kiundani zaidi unaipata ukurasa wa pili, ambapo ni vituo SGR. Bunge limesema kukosekana kwa mawasiliano ya barabara katika stesheni za mizigo kwenye reli ya kisasa SGR unapunguza tija na lengo lilokusudiwa la ujenzi wa reli hiyo, hivyo serikali iharakishe huduma hizo muhimu.
Ndio. Okay.
Lakini pia ndege zirudi ATCL. Ni bunge pia limeitaka serikali kupunguza mzigo wa madeni kwa ATCL na kuziondoa ndege chini ya wakala ili zimilikiwe na shirika hilo. Na makusanyo, bunge limeazimia kuwa serikali kupitia sheria ya fedha ya mwaka 2025 kufanya mabadiliko ya kurejesha utaratibu wa baadhi ya taasisi kukusanya na kutumia mapato yake kulingana na bajeti zilizoidhinishwa ili kuongeza ufanisi. Habari hii kiundani zaidi utaipata ukurasa 4 katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania.
Ndio.
Moja kwa moja habari nyingine nasema mwendo kasi kushusha mabasi 100 ya kisasa kutatua kero ya usafiri. Habari hii kiundani zaidi unapata ukurasa wa 3, lakini tutakwenda kuijadili vyema kabisa hapo mwishoni. Lakini habari nyingine nasema Nkonya, elimu ya udereva itolewe shule za msingi, itasaidia sana.
Okay. Ingekuwa jambo jema hilo.
Lakini sasa pale kuna ile kwamba kuanzia miaka 18.
Lakini mpaka waseme hivyo tayari kuna kitu ambacho wamekiona.
Hapa labda wao wanatoa zile sheria za barabarani, nini kitu gani cha kufuata.
Ya sheria za barabarani, ile pia maaskari kwenda kutoa elimu za barabarani.
Kuna baadhi ya shule hapo awali walikuwa wanaenda mashuleni kujifunza, kwa sasa hivi sijajua wamefikia wapi, lakini ni hivyo kwamba itasaidia.
Yeah. Ya, hilo pia ni jambo jema lingewasaidia wanafunzi pia kutokupata ajali za barabarani mara kwa mara. Maana mtoto akishapewa elimu bwana, ukiwa unavuka upande huu angalia upande wa kushoto, upande wa kulia ndo uvuke. Ukiwa unatokea upande wa kulia pita upande wa kushoto, ukiwa unatokea upande wa kushoto. Kwa hiyo hiyo ingesaidia kwa namna moja au nyingine pia kupunguza ajali za barabarani.
Inasaidia sana. Sawa, ipo hivyo moja kwa moja habari hii kiundani zaidi unaipata ukurasa wa 12.
Ndio.
Ni wanasema ili kwenda sambamba na kasi ya mabadiliko ya dunia sasa, elimu ya amali inatajwa kama mojawapo ya nyenzi muhimu za kuandaa. Kwa hiyo watakuwa wameandaliwa vema na mambo watakuwa wameenda vizuri zaidi. Moja kwa moja nimetia nukta kwenye gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Ni
Sawa, nikiendelea na gazeti la Nipashe anasema kikokotoo cha mafao wastaafu chafanyiwa marekebisho. Kikokotoo cha wastaafu wafanyiwa marekebisho. Hii ni ukurasa wa 3 gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikiendelea kurasa wa 19, wanajeshi wa DRC waliokimbia waasi wa M23 kuhukumiwa. Kwa hiyo hii habari hii nadhani tulisoma tena jana. Kwa hiyo wamekamatwa lakini wanahukumiwa, wanarudishwa kuhukumiwa.
Unajua kuna kiapo aliapa, kwa hiyo wamekuwa nyuma na mabadiliko ya kile kiapo ambacho alikuwa wamekiapa.
Yeah. Na mabadiliko. Na kama ilivyo kiapo huwa kina nguvu mno. Yeah, kiapo unapoapa kuhusu kitu chochote huwa kina nguvu kubwa sana na kinaweza kukushikilia kwa namna moja au kwa namna nyingine.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo hapo ni hawana la kulaumu kwa sababu waliapa.
Yeah, waliapa wenyewe.
Lazima mwanajeshi aape kwenye nchi yake kwamba ni 1 2 3 alafu unakimbia tena.
Sawa, habari nyingine kurasa wa 5 gazeti lako Nipashe Mwanga wa Jamii, azaki za nchini zaanza kuathirika hatua za Trump. Hii ni ukurasa wa 5 gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ukurasa wa 8, Tundu Lissu aibukia ofisini kwa Warioba wateta mambo matatu. Tundu Lissu aibukia ofisini kwa Warioba wateta mambo matatu. Habari hii ni ukurasa wa 8 gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari ya mwisho ni Fadul atema cheche prison ya Kiri itateseka. Hii ni michezo ukurasa wa 24 gazeti lako ni la Nipashe. Nikiweka nukta hapo katika Nipashe kwa siku hii ya leo.
Sawa, moja kwa moja ni kamati gazeti la Mwana Sport katika ya michezo na burudani hapa. Habari kubwa inasema ni tatizo ni kamdomo, Yanga ya banwa jeshini, Hamdi aanza na sare baada ya kejeli kwa Chasambi.
Kwa hiyo tatizo ni kamdomo.
Kamdomo, wanasema kamdomo. Nikisema kamdomo watu wanaelewa. Unajua kamdomo kalikuwepo wapi?
Ndio.
Kamdomo kalikuwepo pale Chesami alivyojifunga. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wakawa wanazungumza kweli kweli. Wakazungumza, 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 zungumza. Kwa hiyo
Kamdomo kakatokea.
kamdomo kakatokea. Na kalitokea kwa sababu ile draw ya Simba walivyo draw. Kwa hiyo Yanga nao wamekuja kudraw kwa siku ya jana dhidi ya
Ndio. Okay, lakini siku ya leo pia Simba inacheza.
kwa hiyo sasa Simba leo akishinda kamdomo katakuwepo pia.
Kamdomo kanapungua.
Kamdomo katakuwepo, kelele zitapigwa nyingi kwamba kuna ile unatukana mamba alafu hujavuka mto.
Yeah. Kwa hiyo unaambiwa usitukane mamba kabla hujavuka mto.
Unaanza vurugu. Kuna unaleta leta vurugu wakati hata hujapita. Unataka upite taratibu alafu kishapita uanze kuleta vurugu.
Ndio ulete mdomo.
Kwa hiyo ipo hivyo. Kwa siku ya jana bana, kulikuwa ni Kengodi alicheza na Fountain Gate ambapo Kengodi aliondoka na ushindi wa bao 2-0. Ni ushindi wa pili mfululizo baada ya siku 129 kutokupata ushindi.
Ndio.
Kwa hiyo wamepata tena ushindi wa pili, Kengodi akiwa anashika pia nafasi ya 16 huyu.
Okay. Okay.
Yuko kule mwisho lakini amejitahidi kusajili na tunaona ameanza kupata matokeo mazuri, huenda pia akaleta kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo ipo hivyo moja kwa moja. Lakini mchezo mwingine ambao ulichezwa ulikuwa ni JKT Tanzania dhidi ya Yanga ambao hawa ndo kimdomo kilitulia. Ambapo ilikuwa ni draw, walitoa draw ya suluhu ya 0-0. Lakini mchezo mwingine pia ilikuwa ni KMC dhidi ya Singida Big Stars ambapo KMC waliondoka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Singida. Kwa hivyo 1-1. Tuachane na taarifa hiyo moja kwa moja tuelekee katika taarifa nyingine ambayo inasema Diarra amfunika hapa Kamara.
Okay.
Kamfunikaje? Kamata gazeti la Mwanaspoti katika michezo na burudani ukurasa wa pili unaweza kupata undani wa taarifa hiyo. Kwa hivyo moja kwa moja kwa siku ya leo kuna mechi ya mtego bana, wanaita mechi ya mtego.
Mechi ya mtego.
Mechi ya mtego kwa sababu tunaona Yanga na wanapishana pointi 2 kwa sasa hivi. Wanapishana pointi 2 na Simba ambapo Yanga anaongoza kwa 46 point, alafu Simba anafuatia na 44.
Okay.
Simba akishinda leo tena kutakuwa na utofauti. Kwa hiyo ule utofauti wa pointi 1 utaonekana pia kwa siku hii ya leo kwa sababu washacheza michezo 18 kwa 17. Kwa hiyo tutaweza kufahamu kwamba inakuwaje kwa siku ya leo. Hii pointi moja ni ya muhimu.
Kwa hiyo wewe unaiombea ishinde au ishindwe?
Nini Simba?
Mhm.
Kwenye swala la kushinda uishinde, mpira ni dakika 90, siwezi nikasema hilo.
Basi hata maono yako au jicho lako la tatu linaona nini?
Maono kwa siku ya leo. Kwa siku ya leo Prison lazima apigwe.
Kwisha.
Prison lazima apigwe kwa siku ya leo.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Kwa hiyo hivyo hivyo tutakuja kuhadisiana kesho, nitakwambia si nilisema.
Ndio.
Ipo hivyo moja kwa moja. Kwa hiyo Simba atakipiga na Prison leo Jumanne majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa KMC Complex kule Dar es Salaam.
Okay.
Kwa hiyo ipo hivyo moja kwa moja.
Ndio.
Lakini kuna habari nyingine ambapo ni ya kusikitisha ambapo inasema ajali ya Dodoma Jiji, 7 walazwa shuhuda asimulia ilivyotokea, DC awataja majeruhi. Kwa hiyo mechi ya Simba imekuwa na hati hati. Habari hiyo kiundani zaidi utaipata ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mwanaspoti katika michezo na burudani. Ni basi la wachezaji wa Dodoma Jiji lilipata ajali kwa siku ya jana kwa kutumbukia mtoni, lakini hamna taarifa ya kifo iliyotokea.
Okay.
Ni tunaona hapa watuelezea kuhusiana na majeruhi ambao idadi yake ni wako 7.
Majeruhi.
Kwa hiyo ipo hivyo moja kwa moja.
Ndio.
Habari nyingine nasema Man United watu bado hawaamini. Bado watu hawaiamini. Kivipi? Ni kile ambacho bado wanazidi kukifanya katika soka. Kwa hivyo hivyo moja kwa moja leo UEFA Jumanne leo Manchester City atakipiga na Real Madrid majira ya saa 5 kamili usiku katika uwanja wa Etihad. Kwa hivyo hivyo moja kwa moja kuna wale watu walisema Man City ilikuwaje sasa. Alitoka kupigwa kichapo kizito na Arsenal. Je, ataweza kushusha rungu kulipiza kisasi?
Ndio.
Tutafahamu hilo baada ya mchezo huu kutamatika. Kwa hiyo ipo hivyo Moja kwa moja nimetia nukta pia hapa kwenye gazeti la Mwanaspoti katika michezo na burudani.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV, kipindi hewani ni Chai na Maisha. Tuko hapa katika kukusogezea kila ambacho unastahili kwa wakati sahihi. Nikukumbushe tu kumkumbusha jirani yako, rafiki yako, ndugu yako kwamba kijiwe tayari tulishakaa, tunakwenda kuzungumza mengi. Na usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mwanafamilia wa kwanza kupata kile ambacho kinafanyika humu ndani. Kila siku za wiki ni siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na siku ya Ijumaa. Watazamaji wanapenda kusikia mada ya siku hii ya leo, tunakwenda kuzungumza kuhusu nini?
Mada kwa siku ya leo bana, tunaenda kuzungumzia kuhusiana na swala zima la mwendokasi. Kumekuwa na kero sana za mwendokasi, kwa hiyo tutaweza kujadili vyema kabisa kwa siku ya leo.
Yeah.
Tumeambiwa pia kuna mwendokasi kama takriban 100 zitaweza kuingia kwa ajili ya kuweka mambo sawa, kwa sababu kule Dar es Salaam swala zima la usafiri ni changamoto kutokana na wingi ambao watu wanapatikana kule, tofauti na Moshi.
Yeah. Okay. Ndio.
Mtu ukiwa Moshi kuna yule mtu anatoka Moshi, Kigoma, wapi, anasema anaenda Dar kutafuta maisha.
Tafuta mzigo.
Kwa hiyo ndio maana unakuta katika hali ya kule watu huwa wanakuwepo wengi sana.
Ya, na tukizungumzia kuhusiana swala zima la Dar es Salaam, ni population ya watu ni kubwa. Pia mzunguko wa biashara kule ni tofauti na mkoa wa hapa Kilimanjaro.
Kabisa.
Kwa hiyo watu wengi wanatoka mikoa mbalimbali wanaenda kule kufata mzigo, kufanya biashara, kuchukua mzigo kupeleka mkoa mwingine. Kwa hiyo population ya watu lazima iwe kubwa. Kwa hiyo kwa kuangalia lazima usafiri nao, usafiri wa abiria pia uongezwe ili uweze kuokoa zile jam za barabarani.
Ndio.
Kama mwendokasi ni jambo zuri ambalo limeweza kufanyika kule, lakini tumeona tena serikali wameweza kuongeza mabasi mengine kwa ajili ya kuhakikisha mtu anafika sehemu anayoenda pia kwa wakati. Kwa sababu kusema pande daladala ashuke ya pande zingine, unakuta mtu kutoka anapoishi mpaka afike Kariakoo kapanda magari kama matatu, lakini akipanda mwendokasi takriban ni gari moja anapanda.
No. Alafu uzuri pia ni njia yake, kwa hiyo kunakuwa hamna foleni sana kwa wakati, lakini tatizo sasa hivi watu ni wanajaa sana.
Ya, kunakuwa foleni hakuna. Ya, kwa sababu ya vitu vilivyopo pia Dar es Salaam ni tofauti na Kilimanjaro. Kwa hiyo kuna utofauti wa mtu kwenda kule. Biashara, wanasema kule biashara mzunguko wa fedha ni mkubwa tofauti na mkoa mwingine.
Kweli.
Ya.
Ni kweli.
Tukiangalia gazeti la Nipashe hapo umeandika mwendokasi yawa mzigo, mwendokasi yawa mzigo. Na tunaona habari picha, mtazamaji wa Gift Online TV. Hapo habari picha tunaona watu walivyo wengi kwenye kituo cha mwendokasi. Sasa ameandika kamati ya bunge ya baini mradi una tija ndogo, ruti ya Mbagala ya kosa mwendeshaji mwaka mzima, urejeshaji mabilioni yaliyokopwa, ukurasa ni wa 4. Kwa undani zaidi tufungue tuone kinagaubaga kuhusiana na mwendokasi. Ameandika kamati ya bunge ya uwekezaji wa mtaji wa umma PIC imebaini kuwapo na tija ndogo kwenye uendeshaji mradi wa mabasi yaendayo haraka kwenye bracket ameandika BRT jijini Dar es Salaam, huku barabara ya Kimara Kivuko ikiwa na mabasi 100 yanayofanya kazi badala ya mabasi 305. Kutokana na hali hiyo, kamati imeutaka wakala wa mabasi yaendayo haraka iharakishe kupata watoa huduma kwa awamu zote tatu ili mradi huo uendeshwe kwa ukamilifu wake na tija ya uwekezaji wa mtaji wa umma ipatikane. Akiwasilisha jana bungeni taarifa ya mwaka ya utekelezaji majukumu ya kamati hiyo, mwenyekiti wa kamati hiyo Augustine Vuma alisema DART ilianzishwa kwa madhumuni ya kuhakikisha jiji la Dar es Salaam linakuwa na usafiri wa uhakika na haraka ili kuondokana na msongamano wa magari. Ili ni kile kile ambacho tumekwenda kukizungumza kwamba ongezeko ni kubwa, kwa hiyo lazima watu waongezeke. Akiendelea kusema, Vuma alisema kamati ilichambua taarifa za utekelezaji mradi huo na kubaini kuwa tija na ufanisi ni ndogo. Serikali imefanya uwekezaji mkubwa katika awamu ya tatu, jumla ya shilingi bilioni 847.03 zimetumika na dola za Kimarekani milioni 148.2. Kwa awamu ya tatu, alisema kamati imebaini kuwa kamati awamu hizo tatu, kwa awamu ya kwanza Kimara Kivukoni imekamilika ili matumizi yake ni madogo. Awamu ya pili Mbagala rangi tatu katikati ya jiji Imekamilika kwa zaidi ya mwaka mmoja, lakini haijapata mwendeshaji, na awamu ya tatu ya Azikiwe na Mkataba Gongo la Mboto imefikia asilimia 55, lakini mchakato wa kuitafuta waendeshaji haujaanza. Kwa hiyo tunaona hapo, kwa hiyo bado kuna changamoto kubwa. Kuna barabara tayari zimekamilika, lakini hapajapata mtu ambaye anaweza kuendesha gari hilo. Kwa hiyo changamoto bado ni kubwa, na hili swala hili limezungumzwa bungeni na Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba akichangia hoja kuhusu taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti iliyowasilishwa bungeni jijini Dodoma kwa siku ya jana. Kwa hiyo bungeni wameona sasa swala hili waliingilie kati. Takribani kama mwezi mzima wanakuambia barabara iko tayari, gari lipo, ila mwendeshaji ndo hakuna.
Hakuna.
Kwa hiyo pia vijana wanatakiwa waangalie pia hii ni fursa nyingine.
Fursa hiyo kabisa.
Yeah.
Lakini ishu inakuwa ni kwamba unajua ule ni mfumo wa kiserikali.
Yeah.
Kwa hiyo inahitaji kuna vile vigezo ambavyo unahitajika uwe navyo.
Mtu uwe navyo.
Sio wale watu wa njia za panya wale.
Yeah. Utakuwa usome, uwe na cheti, uwe na leseni ili uweze kuajiriwa.
Usome uwe na cheti, uwe na leseni. So umejifunza tu mtaani hapo uende ukapate kazi huko, hapana. Sawa.
Yeah.
Mimi nitizame, umetia nukta hapo.
Yeah.
Mimi nitizame kwenye gazeti hili la Mwananchi ambapo ukurasa wa 3 unasema mwendo kasi kushusha mabasi 100 kisasa kutatua kero ya usafiri. Habari hii kiundani zaidi naipata ukurasa wa 3, moja kwa moja tuweze kuitizama moja kwa moja, na tunaona basi la mwendo kasi hapa mtazamaji.
Okay.
Mtazamaji ameshaona basi kwamba ni kweli kile ambacho tunakizungumzia kutoka pale Dar es Salaam, ambapo kilio cha muda mrefu cha usafiri wa mabasi yaendayo haraka kinatarajia kumalizika baada ya kampuni ya mabasi yaendayo haraka kushusha mabasi ya kisasa 100.
Okay.
Na mabasi hayo yamekuja wakati kukiwa na malalamiko kutoka kwa abiria wanaotumia usafiri huo, hususan nyakati za asubuhi na jioni, baada ya magari yanayotoa huduma kuwa machache. Na mabasi ya mradi huo kwa awamu ya kwanza yanajumuisha barabara za Morogoro kutoka Kimara hadi Kivukoni, Kimara Gerezani na Kimara Moroko, ambapo huduma ilianza mwaka 2016 baada ya kuzinduliwa na rais wa wakati huo John Magufuli.
Okay.
Na malalamiko ya wananchi ni kuwa wanalazimika kusubiri mabasi hayo muda mrefu vituoni, hivyo kuchelewa shughuli zao za kila siku, huku yale yanayofanya safari zake Mbezi Kivukoni na Mbezi Gerezani yakiwa na changamoto zaidi, hasa asubuhi na jioni. Na katika kukabiliana na adha hiyo, mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA Mei 2024 ilitangaza kuruhusu kurejeshwa kwa daladala 20 ambazo kila moja ilipaswa kuwa na uwezo wa kubeba abiria 40, hivyo kuwezesha wakazi wa Mbezi na maeneo ya jirani kupata usafiri kwa urahisi. Na matarajio ya mradi yalikuwa wananchi wakae vituoni dakika chache, lakini imekuwa tofauti, kwani abiria husubiri mabasi kwa nusu saa au zaidi.
Yeah.
Na watumiaji wa usafiri huo wanahoji kuwa iwapo awamu ya kwanza inasuasua itakuwaje kwa awamu nyingine, ikiwa ni pamoja na barabara za Kilwa kutoka katikati ya jiji hadi Mbagala, katikati ya jiji kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere hadi Gongo la Mboto, Tegeta na maeneo mengine. Na awamu ya tano inajumuisha barabara za Nelson Mandela, Mbagala, Tabata, Segerea, Kigogo, na awamu ya sita itahusisha barabara za Mwai Kibaki pamoja na barabara nyongeza za awamu ya kwanza kutoka Kimara mwisho hadi Kibaha. Na jana bungeni jijini Dodoma, swala hilo limejadiliwa baada ya kamati ya kudumu ya bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma PIC kuwasilisha taarifa yake ya shughuli kwa kipindi cha Februari 2024 hadi Januari 2025. Sawa.
Okay. Tumeona ni jinsi gani serikali lakini pia inavyoweza kujipanga katika kuhakikisha wananchi wanapata haki zao za msingi. Pia hiyo ni haki ya mtu ya msingi kupata usafiri barabarani ili kuweza kufanya biashara, kuwahi kazini, Na unajua kabisa unavyowahi kazini kwako pia unaingiza kodi kwenye mapato ya serikali.
Ndio.
Kwa hiyo pia lazima serikali nayo ihakikishe inatuangalia wananchi kwa jicho la tatu.
Mapato ya serikali.
Tuweze tu kukwambia mtazamaji wa Gift Online TV, tumefika tamati kwenye kijiwe chetu hiki cha kila siku kuhusiana na chai na maisha. Chai tayari nao mkononi imekwisha kuisha, lakini maisha pia tumeshakupa kwa siku hii ya leo. Nakwambia tuendelee kufuatilia Gift Online TV kwa mengine mengi mazuri. Tukutane tena baadaye.